Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 20. Tumefungua rasmi somo letu la fiqhi katika msikiti wetu wa Nuru Al-Hikma, Jami Nuru Al-Hikma. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutufikisha kwanza siku muhimu ya leo. Lakini kabla tujaanza darsa, tuwaombee maghfira mashehe wote ambao walitumia umri wao na juhudi zao katika kuisomesha hii dini. Lakini Mungu awahifadhi waliobaki ambao bado wanafanya kazi kubwa ya kuifundisha hii dini. Na Allah tabaraka wa taala ajalie leo uwe ufunguzi wa kheri, na Allah atufungulie fahamu. Baada ya kutufungulia fahamu, atupe nguvu ya kuyatekeleza yale ambayo tutakayokuwa tumejifunza leo. Tumechagua kitabu hiki Mabadiul Fiqhiyya ala Madhhab al-Imam Shafi, kwenye ukurasa wa kwanza kabisa, bikalami al-Ustadh Omar Abdul Jabbar. Ameandika hichi kitabu. Kitabu hiki kina juzuu 4. Juzuu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Mabadiul Fiqhi ni fiqhi ya kuanza. Yani kila anayeanza ataanza hapa. Yani hakuna chini ya hapa. Hapa ndiyo mwanzo. Na tumesema tunasoma fiqhi ya madhhabi ya Imam Shafi. Kwa nini tunasoma fiqhi ya madhhabi ya Imam Shafi? Kwanza, Afrika Mashariki ndiyo madhehebu walioichagua. Yani toka mashehe zetu huko walichagua madhehebu ya Imam Shafi. Kwa hiyo wengi katika Waislamu wanakwenda kwa mujibu wa madhehebu ya Imam Shafi katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Na madhehebu ya Imam Shafi katika fiqhi ni madhehebu bora, sio ala al-itlaq, sio moja kwa moja. Lakini ukilinganisha na fiqhi za maimamu wengine, madhehebu ya Imam Shafi inakuwa fiqhi yake ni bora, lakini sio katika kila mlango. Katika milango mingine madhehebu nyingine ni bora kuliko madhehebu ya Imam Shafi. Sasa baada ya kuyasema hayo, tuanze moja kwa moja. Fungua ukurasa nambari 5. Ukurasa namba unakuwa uko chini, namba inakuwa iko chini. Nambari 5. Kitabu hiki kinafundisha kwa njia ya kuuliza, alafu chenyewe kinakupa majibu. Mtunzi ameandika kwa njia ya maswali na majibu. Anauliza alafu anakupatia jawabu. Swali la kwanza, sin mal Islam. Shekhe anauliza Uislamu ni kitu gani? Mal Islam, Uislamu ni kitu gani? Yani mtu kaja si Muislamu akakuuliza wewe mal Islam, wewe ni Muislamu, anakuuliza Uislamu ni kitu gani, nifahamishe Uislamu ni nini? Jawabu anajibu mwenyewe, anasema huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam lihidayati nnasi wa saadatihim. Naona maneno mazuri haya. Anasema Uislamu huwa, Uislamu ni ile dini ambayo huwa dinu alladhi, ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi, amemtuma kwa dini hiyo Sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, amemtuma kwa dini hiyo bwana wetu na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lihidayati nasi. Dini hiyo ya Uislamu imeletwa ili iwaongoze watu, wa saadatihim, na kuwafanya wawe ni watu wenye heshima. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikuta kaumu yake inaabudu masanamu, na kuabudu masanamu sio heshima. Sisi tunaelewana? Hakuna heshima ya mtu kuabudu sanamu. Sasa mtu anapoacha kuabudu sanamu akamwabudu Mola aliyeumba mbingu na ardhi, huyu kapata saada, amepata heshima, amepata heshima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Pamoja watu wanaweza kumuona ni mtu mnyonge, mchovu, hana maana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu huyu mtu ana heshima, ana heshima kubwa sana. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo Allah amemtuma dini hiyo. Kamtuma nani? Kamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwaongoza watu. Neno watu shamila, neno watu linamuhusu kila mtu anaitwa mtu, mwanaume au sawa. Pamoja naona shekhe hapa ameacha kitu kimoja. Shekhe ameacha kitu kimoja, huwa ursila ila thakalaini al-insu wal-jin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa viumbe wote wawili, binadamu na majini. Si tumeelewana? Lakini shekhe yeye kwenye kitabu chake akasema lihidayati nasi wa saadatihim, kwa ajili ya kuwaongoza watu na kuwapa heshima, watu wawe na heshima. Lakini kitabu kama mwanadamu, mtunzi wa kitabu anaweza akasahau, na hii sio kasoro. Kusahau sio kasoro. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumwa kwa binadamu peke yake, ametumwa kwa binadamu na ametumwa kwa binadamu na majini. Kwa hiyo hicho ni kitu kipi ambacho hakimo kwenye hiki kitabu. Hawa hatujui kama kuna majini Waislamu. Wapo. Allah tabaraka wa taala anasemaje? Wama khalaqtul insa aljinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa kazi yao ni kuniabudu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa pande zote mbili. Hata wakati yuko na masahaba ridwanullahi alaihim, alikuwa akitoka kwenda kuwapa mawaidha majini usiku, hasa hasa ilikuwa usiku. Masahaba wakiamka usiku, asubuhi wakienda pale wanakuta alama za moto na majivu pale, palikuwa panawaka moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na majini pale, anawapa taaluma za Kiislamu. Kwa hiyo Si binadamu peke yake, si watu peke yao, bali yametumwa kwa binadamu na majini. Kwa hiyo hii ndio dini ya Kiislamu. Sasa Shekhe amefafanua hapa Uislamu lugha, kwamba ni dini ambayo Allah amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaongoza watu, na sisi tumeongeza na majini. Nini maana ya Uislamu? Hapa ameuliza mal Islam, Uislamu ni kitu gani? Lakini nini maana ya Uislamu sasa? Maana yake nini? Uislamu al-istislam. Uislamu ni kujisalimisha kwa Mola. Ndio Uislamu. Ni kujisalimisha wewe kiumbe kwa Mola wako. Tunajua maana ya kujisalimisha? Au hatujui? Maana ya kujisalimisha Kiswahili ni nini? Sheikh Suleiman?
Kuachana na mabovu na kutenda mema.
Kujisalimisha maana yake nini?
Kujitoa muhanga. Kujitoa muhanga.
Anasema kujitoa muhanga. Ni kweli? Kujisalimisha Kiswahili, Maalim Simba, kujiepusha, kujisalimisha. Naam, shehe wangu. Kujikamilisha, kujikabidhisha. Kujikabidhisha. Istislam ni kusalimu amri, yani kama polisi amekwambia jisalimishe, maanake usifanye kitu isipokuwa kile atakachokuamuru yeye. Si tunaelewana? Manake unakuwa chini ya amri yake, ndio kujisalimisha. Si tumeelewana? Sasa na Uislamu ni kujisalimisha kwa nani? Yani Mwenyezi Mungu, mimi fulani nimejisalimisha kwako kila jambo langu, yani sifanyi isipokuwa ulilolielekeza. Kama vile polisi akikwambia jisalimishe, kipolisi unanyanyua mikono juu, akikwambia kaa chini unakaa, lala unalala, garagara unagara. Huku ndio kunaitwa kujisalimisha. Sisi tunaelewana? Ni maana hiyo hiyo kwamba unajisalimisha kwa Mola wako. Atakalo kuambia ndio utakalolifanya, atakalo kukataza uko tayari kufanya nini? Kuliacha. Sisi tunaelewana? Hadha huwa maana alislam. Na kwa maana ya Uislamu vile vile al-a'malu dhahira, matendo ya wazi. Uislamu matendo yake yani kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda haji na mambo kama haya. Haya yanaitwa al-Islam. Haya ni mambo dhahiri, yako wazi, yako nje, kila mmoja anayaona.